Hujambo, mimi ni Awadh Omary Kaniki. Serikali ya Tanzania imehakikisha serikali ya Uingereza kuendeleza ushirikiano kwenye sekta ya madini, hususani katika kujenga uwezo wake, kubadilishana uzoefu, uongezaji thamani madini na kuwekeza kwenye kufanya tafiti mbalimbali ili kukuza sekta ya madini na kupanua mnyororo wa thamani ili kuongeza ajira na kuchangia katika ukuaji wa pato la taifa. Hayo yameelezwa jana na Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde katika ofisi ndogo za Wizara ya Madini jiji la Dar es Salaam alipokutana kufanya mazungumzo na balozi wa Uingereza nchini Tanzania Mheshimiwa Marin Young. Katika mazungumzo hayo, Tanzania na Uingereza zimekubaliana katika kuwajengea uwezo watu wake na kubadilishana uzoefu hususani katika taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini nchini GST na British Geological Survey BGS ya Uingereza ili kuwajengea uwezo wa Tanzania kwa kuwa na ujuzi stahiki katika masuala ya uendeshaji sekta ya madini. Akizungumza katika mkutano huo, balozi wa Uingereza nchini Tanzania Mheshimiwa Marin Young amesema Uingereza inapongeza jitihada kubwa za kukuza sekta ya madini zinazofanywa na serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na kuahidi kuimarisha ushirikiano mkubwa baina ya nchi hizi hasa katika kubadilishana uzoefu na kujengeana uwezo kupitia taasisi za madini nchini Uingereza na Tanzania. Balozi Young ameunga mkono mpango wa uongezaji thamani madini nchini na kuahidi kwamba Uingereza itashirikiana na Tanzania kwa ukaribu ili malengo yao yatimie. Hiyo ni taarifa kutoka jiji la Dar es Salaam ambapo serikali ya Tanzania imehakikisha serikali ya Uingereza kuendeleza ushirikiano kwenye sekta ya madini hususan katika kujenga uwezo wake, kubadilishana uzoefu, ongezeko pia la thamani madini na kuwekeza kwenye kufanya tafiti mbalimbali ili kukuza sekta ya madini na kupanua mnyororo wa thamani ili kuongeza ajira na kuchangia katika ukuaji wa pato la taifa. Mimi ni Awadh Omary Kaniki, endelea kusikiliza CFM Tanzania. Asante.